السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين عباد الله، فاتقوا الله جل وعلا حق التقوى، واعلموا أنكم ملاقوه، واحرصوا على ما ينفعكم بعد مماتكم. واعلموا عباد الله أن من مقاصد الشريعة الإسلامية التي جاء الإسلام بحفظها حفظ أعراض الناس. قال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام. Ndugu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam juu ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunahusiana kumcha Allah tabaraka wa taala, na tufahamu ya kwamba katika makusudio ya sheria ya Uislamu, katika mambo ambayo Uislamu umekuja kuyahifadhi, mambo ya lazima katika maisha yetu, hifdhu a'radhi nasi. Uislamu umekuja kuhifadhi heshima za watu. A'radhu nasi, heshima za watu ni katika mambo ya msingi, mambo makuu ambayo Uislamu umekuja kuyahifadhi na yakahesabika kwamba ni katika maqasidu sharia, ni katika mambo ambayo yanakusudiwa kuhifadhiwa kisheria, na haitakikani kwa yoyote kuvunja heshima ya mwenzake. Na haya ndiyo mafundisho ya Uislamu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika damu zenu na mali zenu na heshima zenu ni haramu kwenu nyinyi, ni haramu baadhi yenu kuwaua baadhi yao Ni haramu baadhi yenu kuwaua wenzao kwa dhulma. Ni haramu baadhi yenu kuchukua mali za wenzao kwa dhulma. Ni haramu baadhi yenu kuvunja heshima za wenzao. Haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha kwamba ni haramu kwetu sisi, kwa maana ni mambo ambayo yatakikana kuweza kuhifadhiwa ipasavyo kwa ajili ya kupatikana utulivu na amani katika maisha yetu ya kila siku. Jambo ambalo nitagusia katika siku hii ya leo ni jambo la tatu ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa a'radakum alaykum haram, na heshima zenu ni haramu baadhi yenu kuwavunjia heshima wengine. Wa min a'zami al-a'radi allati yajibu hifdhuha a'radu wulati al-umur, na katika heshima ambazo ni wajibu kwa watu kuzitunza, ni wajibu kwa watu kuzihifadhi na kuzilinda heshima hizo na kujiepusha kuzivunja heshima zao. A'radu wulati al-umur ni heshima za watawala, heshima za viongozi wetu wa nchi, heshima zao, nafasi zao na hadhi zao. Yajibu alaina hifdhuha, ni wajibu kwetu sisi raia, ni wajibu kwetu sisi wananchi kuhakikisha tunahifadhi na kulinda heshima ya viongozi wetu wa nchi. Wayuna bidhalika himayatu sum'ati waliyi al-amri والدفاع عنها من الكذب والافتراء والتشويه والدفاع عنه ضد أي محاولة لإضرار سمعته وهيبته. Na tunaposema kwamba ni wajibu kwa wananchi kuhifadhi na kutunza heshima ya kiongozi mkuu wa nchi, maana yake yatakikana wananchi kuilinda na kuichunga nafasi ya rais wa nchi, kiongozi mkuu wa nchi. Raia wake wanawajibika kuitunza na kuihifadhi nafasi yake, kadhalika na kuilinda min alkadhibi waliftirai watashwih, kutokana na uongo anaozuliwa, kadhalika na kashfa mbalimbali anazotuhumiwa. Kadhalika yatakikana wananchi wawe ni watu wenye kujitahidi kuhakikisha wanakinga heshima na nafasi ya kiongozi wa nchi isiweze kuchafuliwa. Wadifa'u anhu, na kumhami kiongozi wa nchi na kumtetea kiongozi wa nchi, dhidda ayi muhawalatin, dhidi ya jaribio lolote lenye kufanywa na baadhi ya watu wenye nia mbaya, ambao watu hao nia zao wanakusudia kumchafua kiongozi wa nchi na kumvunjia heshima yake, kadhalika na kumshusha hadhi yake. Wananchi wanawajibika kuhakikisha wanafanya mambo haya ambayo ndio katika majukumu yao. Wa hadha min al-umuri allati yahuthu alaiha al-islam, jambo hili ni katika mambo ambayo Uislamu unalihimiza wananchi kuhakikisha wanachunga na kulinda heshima ya kiongozi wao mkuu wa nchi, kadhalika na kulinda nafasi yake.
na hadhi yake iendelee kubaki katika vifua vyao, wawe ni wenye kumtii na kumsikiliza na kumwogopa katika nyoyo zao, kwa sababu kiongozi wa nchi, rais wa nchi ndio mtu mkubwa katika nchi hiyo. Yatakikana awe na haiba fi qulubi nnasi, katika nyoyo za watu, na haitakikani kwa mtu yoyote kuthubutu kufanya jaribio la kuvunja na kuchafua heshima ya kiongozi wa nchi. Kuhifadhi heshima ya kiongozi wa nchi kuna faida nyingi ambazo zimebainishwa katika sheria ya Uislamu, lakini katika hizo anna dhalika ta'atu Allahi wa rasulih, kufanya hivyo ni kumtii Allah tabaraka wa taala, ni kutekeleza maagizo ya Allah tabaraka wa taala, kadhalika na maagizo ya mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuhifadhi heshima za viongozi na kuzilinda nafasi zao na kuacha kuwavunjia heshima watawala, min al-umuri allati amara Allahu biha wa rasuluhu, ni katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameamrisha, kadhalika na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, ili kuweza kupatikana utulivu na amani katika nchi. Akasema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, atiu Allah wa atiu rasula, mtiini Allah na mumtii mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa ulil amri minkum, na muwatii na kuwaheshimu watawala wenu, muwaheshimu na kuwatii viongozi wenu wakuu katika nchi. Wa a'dhamu ta'atin liwaliyi al-amri, na utiifu uliokuwa mkubwa kwa mtawala, utiifu wa mwananchi kwa rais wake uliokuwa mkubwa, hifdhu irdhihi, ni kuhifadhi heshima yake. Huu ndio utiifu uliokuwa mkubwa wa mwananchi kwa kiongozi wake, kuhakikisha anahifadhi heshima yake, kuhakikisha anailinda heshima ya mtawala. Huu ndio utiifu uliokuwa mkubwa kwa mwananchi. Hili ni jambo la kwanza linaloonesha umuhimu na faida ya kutunza na kuhifadhi heshima ya viongozi wakubwa katika nchi. Thaniyan, jambo la pili katika mambo yenye kuonesha faida na umuhimu wa kuhifadhi heshima ya viongozi, istiqraru almujtama'i, ni kupata utulivu katika jamii. Jamii hupata utulivu, wananchi watapata utulivu katika nchi yao pale ambapo watakuwa ni wenye kuheshimu, ni wenye kuilinda heshima na nafasi za viongozi wao. Fahifdhu irdhi waliyi al-amri yusahimu fi istiqrari almujtama'i, kuhifadhi heshima ya kiongozi mkuu wa nchi, kuhifadhi heshima ya rais wa nchi ni jambo na ni msingi mkubwa unaosaidia kupatikana utulivu katika nchi. Taifa lolote halitaweza kupata utulivu na amani katika nchi hiyo isipokuwa kwa kusimamisha msingi huu uliokuwa mkubwa wa kuhifadhi heshima ya rais wao, kuhifadhi heshima ya kiongozi wao. Lianna dhalika yusahimu fi istiqrari almujtama, kwa sababu jambo hilo ni msingi mkubwa unaosaidia kuleta utulivu katika jamii, wa tahqiqi al-amni wal-aman, na ni msingi mkubwa wa kuimarisha amani na utulivu katika nchi. Dhalika lianna ihtirama waliyi al-amri, hivyo ni kwa sababu kumheshimu rais wa nchi yuazzizu min haibatihi, jambo hili linamzidishia katika haiba yake, jambo hili linazidisha hadhi ya kiongozi, Wananchi wanapokuwa ni watu wenye kumheshimu kiongozi wao, jambo hili linamzidishia kiongozi haiba, linamzidishia hadhi kwa watu. Kiongozi anahisi kwamba anaheshimiwa, watu wanakuwa ni wenye kumwogopa kiongozi katika nyoyo zao, uogopaji wa kumheshimu, jambo ambalo litawapelekea watu hao yaltazimuna biawamirihi wa nawahihi, watakuwa ni wenye kutekeleza na kushikamana na maamrisho yake na makatazo yake pale anapotoa maagizo kama kiongozi mkuu wa nchi. Wananchi hao watakuwa ni wenye kutekeleza maagizo hayo pale ambapo maagizo hayo hayatakuwa ni yenye kumkasirisha muumba wetu Allah tabaraka wa taala. Nas'alu Allah jalla fi ula an yaj'alana min ibadihi as-salihin min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal 'aqibatu lil muttaqin, wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du. Ndugu katika imani, kwa hakika taifa lolote ili kuweza kupatikana amani na utulivu na watu waweze kufanya mambo yao vizuri, jambo hili haliwezi kupatikana illa bitaati wulati al-amri, isipokuwa kwa kuwatii watawala wa nchi hizo, isipokuwa kwa kuwaheshimu na kuchunga nafasi zao viongozi wa nchi. Fala yastaqimu linnasi amru dinihim wa dunyahum illa bita'atihim wa ihtiramihim, watu hawawezi kusimamisha vyema dini yao. Haiwezekani tukaingia msikitini kama hivi tulivyojaa katika misikiti tunamwabudu Allah tabaraka wa taala, kadhalika na wasiokuwa Waislamu wakaingia katika nyumba zao za ibada wakafanya ibada zao kwa salama na amani. Jambo hilo haiwezekani likafanyika isipokuwa panapopatikana utulivu na amani katika nchi. Na amani na utulivu katika nchi haiwezi vikapatikana isipokuwa kwa kuwatii na kuwaheshimu watawala, kwa kuchunga nafasi zao viongozi wa nchi. Jambo hilo amelibainisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika maneno yake aliposema akitoa wasia pale masahaba radhiyallahu anhum walipomuomba Mtume awahusie alayhi salam, qala usikum bitaqwa Allah, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza ninakuhusieni kumcha Allah. Masahaba wamuomba Mtume alayhi salam awahusie mambo ambayo yatawafaa na kuwasaidia, yatawafanya hapa duniani waishi kwa salama na amani, kadhalika na kesho akhera mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume alayhi salamu akasema, ninakuhusieni jambo la kwanza kabisa kumcha Allah tabaraka wa taala kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Wasam'i wat-ta'ati, jambo la pili ninalokuhusieni, iwapo mtashikamana nalo mtaishi hapa duniani kwa amani na utulivu katika maisha yenu ya kila siku, ni jambo la kuwa wasikivu na watiifu. Liman ta'ammara alaikum, kwa yule atakayewatawala, ni juu yenu kuwa wasikivu na watiifu kwa kiongozi wenu.
Wa in abdan habashiyan, hata kama atawaongoza mtu dhalili, hata kama atawaongoza mtumwa wa Habash, ni lazima kwenu nyinyi kama wananchi kumheshimu na kumtii kiongozi wenu wa nchi na kulinda nafasi yake na hadhi yake. Haya ni maagizo na ni usia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake, na kinyume chake ni sahihi, kwa maana iwapo wananchi watashindwa kutekeleza msingi huu, wakawa ni wenye kuvunja heshima ya viongozi wao, wakawa si wenye kuwaheshimu viongozi wao, wananchi hao wataishi maisha ya dhiki, hawatopata utulivu na amani katika nchi yao. Na ndiyo maana siku zote ukiangalia nchi ambazo zimeingia kwenye machafuko, nchi ambazo zimeingia kwenye machafuko, ukiangalia wale wanaochochea yale machafuko katika nchi hiyo, jambo la kwanza na msingi wa kwanza wanaokwenda mbio kuuvunja ni jambo la kuvunja heshima ya viongozi. Huu ndio msingi wa kwanza wale waasi wanaokwenda mbio kulivunja jambo hili, ni kuvunja heshima ya viongozi na kuto kuwaheshimu na kuwasema vibaya viongozi na kuwatukana viongozi. Bali inafikia hatua wananchi, kiongozi wa nchi anahutubia katika jukwaa, utapata baadhi ya wananchi wanamkosoa yule kiongozi na kumwambia kwamba muongo, mnafiki, huna lolote, hatukutaki. Ukiona taifa limefikia hatua hiyo, fahamu ya kwamba taifa hilo limepoteza dira, limepoteza mwelekeo, bali imefikia hatua baadhi ya mataifa kwa kukosa na kupoteza mwelekeo kwa wananchi hao, kiongozi wao anahutubia, watu wanachukua mawe na kumrushia, watu wengine wanavua viatu na kumtupia rais. Hii inaonesha wazi kwamba nchi hii imepoteza dira, wananchi wamekosa msingi huu wa utiifu kwa viongozi wao. Mafundisho ya Uislamu yanatutaka tuwe ni wenye nidhamu na kuhifadhi na kuzilinda heshima za viongozi wetu. Wa injaru, hata kama watakuwa ni waovu, wadhalamu, hata kama watatudhulumu, basi tuwe ni wenye kuwatii na kuwaheshimu na kuchunga nafasi zao na kuchunga ndimi zetu kutokamana na jambo la kuvunja heshima ya watawala. Faman hafidha irda waliyi amrihi, mwenye kuhifadhi heshima ya mtawala wake, mwenye kuhifadhi heshima na nafasi na hadhi ya rais wake wa nchi, hafidha Allahu irdahu, Allah tabaraka wa taala atamhifadhia mtu huyo heshima yake, wa malahu, na mali yake, wa damahu, na damu yake, wal aksu sahih, na kinyume chake ni sahihi. Yoyote atakayethubutu kufanya jaribio ya kuvunja na kuchafua haiba, hadhi na heshima ya kiongozi wa nchi, fala yalumanna illa nafsahu lima asaba, yatakayomkuta asimlaumu yoyote zaidi ya nafsi yake, kwa sababu atakayekiuka hilo Allah tabaraka wa taala atamwadhibu kupitia kiongozi huyo, atamshughulisha kupitia kiongozi huyo, fi malihi, katika mali yake, wa nafsihi, na nafsi yake, wa damihi, na damu yake, kwa sababu ya utovu wa nidhamu, kwa sababu ya kukosa kumheshimu kiongozi wake. Fala yalumanna illa nafsahu wa jahla, asimlaumu yoyote zaidi ya kuilaumu nafsi yake na ujinga wake. Ndugu katika imani, tujitahidi sana kumwomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe kuwa katika waja wema, atuwafikishe kuwa katika waja wema ambao wanaposikia maneno hufata yaliyokuwa mazuri yake.
اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أصلح ووفق ولاة أمرنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم أصلح لنا النية والذرية والقول والعمل. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.